Akizungumza katika kikao cha kusikiliza kero zinazowasibu maafisa watendaji wa kata, vijiji na mitaa wilaya ya Bariadi kilichoitishwa na mbunge wa jimbo la Bariadi Mhandisi Kundo Andrea Mathew, amewaomba wakurugenzi wa halmashauri za wilaya Bariadi kutenga fedha za kununua pikipiki kwa ajili ya usafiri wa maafisa hao.
Nafikiri ni jambo ambalo nadhani likafanyiwe kazi kwa sababu hawa wana changamoto nyingi. Mojawapo ni stationaries. Unaambiwa ulete taarifa ambayo nyingine na peji 10 na peji ngapi na peji kadhaa, lakini unakuta kwamba anatumia mshahara wake ule ule kufanya yote haya. Sasa manake kwamba kuna fedha za kuendesha zile kata zao, lakini pia kuna fedha ambazo wanaamini kwamba wangepata usafiri ingeweza kuwasaidia wao wenyewe kutumia pikipiki zao na kuwahi. Sasa lojistiki jinsi ilivyokaa, Bariadi makao makuu iko Dutwa, mtu anatoka Kilalo, anatoka Gamboshi, anatoka Kasoli, halmashauri ya wilaya iko Dutwa. Manake jinsi ilivyokaa afike mpaka mjini Bariadi, halafu aanze safari ya kwenda Dutwa. Manake hizo ni kwa gharama zake. Sasa hapo ameagizwa labda na mkurugenzi alete taarifa au alete jambo lolote lile. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani kwa mshahara wake ule ule sasa anaanza kutumia kwenye usafiri kuja, lakini kama angekuwa na usafiri angeweza kuweka mafuta, gharama kidogo ingekuwa reasonable na angeweza kuweza kumudu. Lakini hiyo ndio changamoto ambazo mimi nimezipokea, ambazo nitaenda kukaa na wakurugenzi tuweze kujadili, tuangalie kwa mapato ya ndani, angalau tukipanga kila hata mwezi tukanunua mbili mbili au hata moja moja. Tukinunua moja moja kila mapato yanapopatikana, maana yake kwamba kwa mwaka mmoja tuna uwezo wa kununua 12 bila kuathiri kabisa matumizi mengine, kwa sababu pikipiki moja milioni 3, maana yake kwamba tukienda taratibu hivyo hivyo tunajua tunanunua moja moja, maana yake kwamba tunaweza tukafanya. Ni halmashauri mbili tofauti, kata 10 kwa mwaka mmoja wana uwezo wa kukamilisha kwa kata 10 wakapata pikipiki moja moja, lakini baada ya hapo tukaanza kwenda kwenye mitaa, na baada ya hapo kwa upande wa DC tukaenda kwenye vijiji. Kwa hiyo tunaamini kwamba ng'ombe unapojaribu kumkamua atoe maziwa mengi, ni lazima uwe umempatia chakula na awe na malisho ya kutosha ili aweze kutoa maziwa mengi. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba utendaji bora sana wa watendaji wetu hawa wa kata, ni lazima tuhakikishe kwamba tunaangalia vitendea kazi vyao. Kama vitendea kazi vyao viko vizuri, basi tunaamini kwamba watafanya kazi yao kwanza kwa moyo, na pili wataweza wanasema Wanyantuzu wa huku wanasema kwamba time is the one of the most valuable resources. Sasa tukiweza kumanage time, maanake kwamba tumeweza kusave vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa, ili wao waweze kufanya kazi kwa tija na kwa wakati, ni lazima tuhakikishe vitendea kazi, kwa mfano kwenye maofisi yao, angalau mtendaji wa kata akiwa na kompyuta alafu akawa na printer.
Basi
Mimi napenda niwe mtumishi badala ya kuwa mtemi.
Amina.
Tutaendelea kushirikiana kufanya kazi wote.
Tumekuwa na wabunge wengi, siwezi kuwataja kwa majina, lakini kwa jinsi ulivyofanya basi ubarikiwe sana na Mungu akuongezee siku za kuishi na neema tele, ili nasi tuweze kunenepa kupitia
Amina. Asante. Haya, asante sana.
Na ukiangalia migogoro ya ardhi ni migogoro mikubwa ambayo inatutesa katika nchi yetu maeneo mengi, na ukisikiliza changamoto basi utasikia mwenyekiti wa kijiji ameguswa. Mimi niwaombe kwa wale wenye viti ambao watakuwa wana tabia hizo, basi waache, na endapo tukigundua upo pale kwa ajili ya kusabotage, kuhujumu maendeleo, tutakushughulikia mapema sana, mchana kweupe, uwe unatokana na Chama cha Mapinduzi, uwe unatokana na chama kingine, kwa sababu hata sisi Chama cha Mapinduzi hatulei hayo maovu na wala hatuyataki.
Aidha, mjumbe huyo amewasihi watendaji hao kusimamia vyema fedha za miradi ya maendeleo zinazotolewa na serikali na wadau wa maendeleo.
Lakini vile vile na nyinyi nimeambiwa fedha hiyo ambayo inakuja katika halmashauri, nyinyi ndio wapangaji wakuu. Na nimeshukuru Mheshimiwa mbunge alisema mnafanya vizuri kwenye upande huu. Hongereni sana sana. Kwa sababu tunaelewa fedha ina fitna. Unatakiwa unapoipokea unaita kamati yenu, fedha tumepokea kiasi kadhaa na imeletwa kwa madhumuni haya na tunatakiwa tuyafanyie kazi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seifu amewaomba watendaji wa vijiji, kata, mitaa na vitongojini kutatua kero zinazowasibu wananchi wa maeneo yao.
Ila niwaombe tu, tuna changamoto nyingi ndogo ndogo ziko huko watendaji. Tusiingie mtafaruku wa chama na serikali kuvutana na watendaji. Tunajua jukumu lenu ni kubwa zaidi, tushirikiane kuzipunguza kwa wananchi. Tukizipunguza hizi kero ndogo ndogo, uchaguzi tukachagua mtu anayekubalika, hatutatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukafanye kazi kwa ushirikiano, tutafute viongozi, tushirikiane na chama, na pia changamoto ndogo ndogo, changamoto ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya uwezo wenu au ziko nje ya uwezo wenu, na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, zifikisheni. Mmeona hazijafanyiwa kazi, zileteni chama. Kamisa wa chama yuko hapa, anakaa kwenye kikao cha kamati ya siasa ya wilaya. Kuna kamisa wa mkoa, tunakaa naye kwenye kamati ya siasa ya mkoa, tutamuelekeza. Tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Mimi naomba mgeni rasmi ulichukue hili tupate ulinzi wakati wa uchaguzi. Sisi tunajitoa sadaka ya kuteketezwa, la kwanza hilo. Lakini pia kwenye uchaguzi huo huo wenye watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wa kata, tunakuwa hatuna hata posho, tunatembea kwa miguu, wengine hatuwezi hata kuendesha baskeli. Sasa tuna vyuma kwenye mikono kwa ajili ya uchaguzi, tunatembea kwa miguu kwenye kitongoji na kitongoji. Kwa hiyo ninaomba mgeni rasmi ulichukue hili, watendaji wa vijiji na kata tunapokuwa tunasimamia uchaguzi tupate angalau hata maji ya kunywa. Naomba kuwasilisha.
Ni kwamba changamoto yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba sisi watumishi tunakuwa tunadai stahiki zetu, kwa mfano kama vile fedha ya likizo, fedha ya uhamisho, fedha ya kujikimu, lakini tunakuwa tunalipwa na mapato ya ndani. Mfano, yani tuna watumishi wa aina mbili, ambapo kuna wengine wanalipwa na serikali kuu moja kwa moja kama vile idara ya afya na elimu, lakini sisi watendaji tunalipwa na mapato ya ndani, ambapo tutashangaa hiyo halmashauri haina uwezo wa kulipa likizo za watumishi za watendaji wote. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, basi na sisi uweze kulipeleka ngazi za juu ili tuwe tunalipwa na serikali kuu moja kwa moja kutoka hazina kama vile wanavyolipwa idara ya elimu na idara ya afya, kwa sababu wenzetu utashangaa tu labda kabla hawajaenda hata likizo fedha tayari wameshalipwa pamoja na za uhamisho. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba hilo uweze kutuangalia sisi kama watendaji ili tuweze kupata hizo stahiki, kwa sababu tuna miaka mingi sana hatujawahi lipwa hata likizo zetu hata wala uhamisho. Wengi sana tuna hilo janga tu. Tunaomba kwa hilo Mheshimiwa mgeni rasmi.
Na tuseme kwamba wale watendaji ambao wanatokea Itubukilo, wanaotokea Sakwe, wanaotokea Gamboshi, Kilalo, Nguliati, Kasoli, vyote vile ambavyo niliahidi, vyote ambavyo nimefanyaje?
Uliahidi.
Niahidi tayari viko store.
Viko saruji.
Nyie wenyewe tu mtapanga utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba tunaanza kushusha nini? Kushusha mzigo.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata Mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.